Shoga yangu siku hizi naona unapendeza, mashallah.
Yaani shoga yangu, si unajua tena hela za AFCON hizo. Unajua tena baba la baba lipo nje huko, ami ashindwa kunipendezesha mimi mke wake.
Wayo.
Wewe.
Hey!
Pambe.
Shoga yangu.
Pambe sana.
Kwambia udugu.
Jamani, hebu subiri nikaeni kimya kwa niongee na baba la baba anapiga.
Eh.
Naombeni muda wenu kwanza.
Pambe.
Haya.
Halo mume wangu.
Mambo mke wangu.
Poa mzima.
Ah, mimi mzima sijui wewe uko.
Fresh, niambie baby.
Wazima, wazima huko.
Si wazima, nimekumisi mpenzi, narudi lini?
Ah, yani unishinde mimi yani. Ah, nimekumisi kishenzi yani. Si unajua yani Tanzania ishatolewa yani mimi ndo hivyo yani.
Sema ndio hivyo, unarudi lini?
Ah, mi na hapa najiandaandaa hapa nitapata ndege ya saa 12.
Tunapanda ndege saa 12 yani. Yaani huko hata saa 6 usiku nitakuwa nishaingia huko.
Oh baby. Oh, asante baby, maana hapa nipo saluni najiandaa kwa ajili yako baby.
Ah, nashukuru sana yani. Basi ikifika majira ya saa 6 usiku, saa 5 jiandae uje unipokee.
Basi sawa, nitakuja kukupokea mpenzi.
Hapo. Sasa bibie, ngoja kwanza nika washing board, si unajua?
Hapa mpenzi.
Poa. Poa poa.
Umeweza.
Nasikia baba la baba,
Mwenzi.
Umeweza.
yaani huyu hapindui kwangu mimi.
Usiniambie shoga yangu.
We, yaani hapa ninachotaka nitapata.
Umeweza.
Nitake nini tena mie?
Wewe tena.
Wewe udugu.
Wewe. Ah, leteni story sasa. Nani kaolewa?
Mariamu.
Mariamu hapo kati. Hata hivyo shoga yangu mzuri.
Alafu udugu, unasikia Mariamu unajua kaolewa.
We, nyie tia mwisho wake story, eh?
Wallahi nakwambia kaolewa.
Eh eh.
Yule uliosema olewi kaolewa.
Ah ah.
Kapata limdanga hilo.
Mm.
Kaolewa.
Vipi we bwana alompata ana hela?
Ana hela nakwambia kapata hilo limdanga liko TPA Tanzania Port.
Mm.
Nakwambia pambe.
Hey.
Nakwambia
Asali pambe shoga yangu.
Pambe.
saizi anacheka tu anatanua kwenye V8.
Pambe sana.
Sio shida zake.
Bora ameolewa maana alikuwa kukicha vijana vya watu.
Ngoja nikutafutie picha yake uone.
Mm. Shoga yangu sasa hivi amependeza.
Kapendeza. Ah ah.
Nakwambia kajipata
Eh.
Ni yeye kweli?
udugu.
We, amenoga. Hebu nimalizie kwa shoga yangu nikampokee mume wangu, si unajua?
Eh, ndo nataka uwahi shoga yangu.
Watu na waume zao mjini.
Wewe.
Ah, asali.
Hongera mai wetu. Hongera sana ume.
Wow, baby.
Eh, mume wangu umeamka?
Vipi baby?
Poa, niambie.
Ah, safi baby.
Mm.
Nimeamka salama nashukuru Mungu yani.
Nimekuacha pale umelala, nikaona nisikusumbue maana ulichoka jana.
Ah, si unajua tena yani nimeamua kudaka ndege juu kwa juu, si unajua nilikwambia nimeenda AFCON.
Ah.
Alafu nani Kongo jana wameshinda 3-1. Kwa hiyo nimeenjoy sana kwa sababu timu yetu ya Tanzania imetoka. Itabidi nishabikie Kongo tu.
Mimi mambo ya mpira hata siyaelewagi mwenzio, unajua.
Ah, mimi nakuelewa. Alafu yani unajua nini? Yani wewe mtoto uko soft yani. Ndio maana mimi nimeamua kukuchagua.
Kweli eh?
Yani wewe mzuri, yani wewe mrembo, umependeza. Acha nikupe pongezi yako mrembo.
Asante. Sasa mume wangu, si unajua hapa nyumbani niko mimi peke yangu.
Mm. Eh, naelewa.
Nimeamua kumleta mdada wa kazi ili anikalize anisaidie kazi ndogo ndogo.
Wow. Umeamua kumleta mdada wa kazi?
Ndio.
Hamna shida. Ni yani umetumia maarifa makubwa sana kwa sababu nyumba yetu tunajua tuna mtoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nyumba iko mpweke, yani tunashinda na ma TV kidogo.
Ndio.
Kutachangamka changamka, kutadamshi wewe.
Nikuitie basi kama hutojali rafiki yangu.
Eh, mwite ndio tuje tu.
We Mary,
Abe dada.
naomba njoo mara moja. Karibu. Kaa tu hapo.
Okay, karibu Mary.
Asante.
Jisikie huko nyumbani, jitawale, si unajua? Eh, hii nyumba yako.
Huyu hapa ndo mume wangu. Naomba umchukulie kama shemeji yako, kama bosi wako, na naomba pia umheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Sawa dada.
Umenielewa eh?
Ndio.
Na ikitokea siku kuja kumvunjia heshima, nahisi ndio atakuwa mwisho wetu na mwanzo. Si umenielewa mdogo wangu?
Sawa dada.
Mary, si ulikuwa unapika ndani?
Abe dada. Ndio.
Basi nenda kaendelee kupika.
Sawa.
Mume wangu, nilikuwa nakuomba twende tukapumzike ndani.
Mm. Si Mary anaenda anatuandalia.
Mume wangu tutasubiri ndani.
Mpenzi wangu. Si baadaye usiku, si baadaye tu kidogo usiku hapo.
Twende tukakae kidogo, hata kidogo, hata dakika moja mume wangu. Na sasa mume wangu, nilikuwa naomba twende chumbani basi mara moja tukapumzike.
Basi tunasubiria chakula hapa, Mary ameenda kuandaa chakula tunasubiria hapa.
Hamna bana mume wangu, naenda kusubiria huko huko chumbani.
Na wewe wife vipi? Si usubiria hata usiku.
Hamna bwana, mimi siwezi kuvumilia.
Huwezi vumilia.
Ndio.
Basi poa anyway.
Poa.
Poa.
Vipi tajiri?
Safi mwanangu.
Tajiri gari tumepeleka kule sasa. Jamaa kazingua kwa hiyo deal imebuma inakuwaje?
Ujue mimi business kama hizi za uji hizi mimi ujue zinanipagawishaga sana. Yaani mimi kufanya jambo langu alafu likawa haliendi, yani mimi kitu kinaniuma kuuza uji, yani mimi simaindishi yani. Sababu ile gari inauzwa milioni 300 yani, si unajua? Ilikuwa pale yani tupate mimi na wewe yani. Wewe ndo msuka wangu, si unajua msuka nini? Mipango.
Sawa.
Ila sema nini anyway, achana nao.
Sawa sawa.
Hayo mambo ya kawaida tu. Ya litatiki. Au sawa, umesikia mwanangu, usiwaze.
Sawa.
Oh, Amelie.
Abeba.
Tuletee maji hebu.
Ah, niko na kiu.
Uko na kiu. Hapo umefika mwanangu, hapo siko kwa Bregedia. Hapo uko kwa Bregedia mwanangu. Karibu.
Shemeji nini mwanangu?
Hamna usigeli tu.
Mwana mtu vile mwanangu. Wewe tajiri.
Kwani mke wangu humjui?
Ah, tajiri. Umeshaongeza mke wa pili. Wewe doni bwana. Eh? Wewe doni bwana. Wewe umeongeza mke wa pili bwana.
Sababu sio unajileta leta hapa mwanangu. Si hapa tuna hapa kwa business tu, mambo unajileta leta hapa si ile mimi sifagilii ujue.
Ah, tajiri.
Oa mimi sifagilii. Wewe hapa wewe ningekupigia simu ndo nakuja hapa kwa business tu mwanangu. Sema ni mwanangu. Baadaye ndinga hii hapa tunaenda pweza. Kidogo tu unajua tena.
Eh, poa poa.
Poa hamna noma mwanangu.
Eh, ndugu hapa afadhali.
Poa hamna noma ndugu yangu.
Basi tutasomana bosi bana. Baadaye bana.
Poa hamna noma. Poa hamna noma.
Poa bana.
Ngoja mimi naingia hivi kidogo.
Hapo hapo.
Vipi?
Poa.
Naona chat chat au si?
Mtu anaangalia angalia mtandao.
Unaangalia mtandao na chat chat.
Ah, naangalia vichekesho huku Facebook.
Sasa Mary. Unajua Mary siku nyingi sana kila nikikutazama unaniishi hamu, alafu Mary kiukweli yani unajua siwezi kuficha hisia zangu. Yaani mficha malazi kifo muumboa. Yaani kiukweli mimi nakupenda. Yaani mimi nakupenda sana. Yaani serious kabisa yani. Sio kama matani ninachokwambia.
Lakini wewe si umeoa kabisa. Hapana bosi, wewe una familia alafu mimi unaniona kabisa mimi mtoto hapa nyumbani. Sasa unaanzaje kunipenda lakini?
Sawa, ila kaa ukijua katika mahusiano au kupenda hakuna bansa, hakuna simba, hakuna kiumbe yoyote, hadi majini wanapendana. Kwa hiyo mimi kukupenda wewe sioni kama kuna kitu cha ajabu hapo kilichoingia.
Hapana bosi, mimi naogopa. Wewe una mke tayari.
Unaogopa nini sasa?
Sasa una mke wako?
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Mipango yote nasuka mimi. Kila kitu mimi ndo nasuka, naweka mipango yangu sawa yote. Hauwezi kujua mtu. Alafu Mary nikuulize swali. Hivyo unatamani kuwa house girl kila siku?
Hapana.
Mimi nahitaji nikujengee nyumba. Ukakae katika nyumba yako, jitawale, mtoto jiachie, ujue we mzuri.
Kweli?
Sure, niko serious nachoongea, sio kama naongea tu yani.
Basi kama ni hivyo nitakufikiria.
Utanifikiria kweli?
Mm.
Basi naomba kama yani unanifikiria, basi unifikirie kwa wema, sio tena kukataa, sawa? Kwa sababu mimi nakupenda sana Mary.
Sawa. Sawa.
Sawa? Basi poa, anyway we kaendelee na kazi zako, unaweza kaendelea tu, sawa?
Sawa.
Ah, poa.